Kweli kumekuwa na malalamiko mengi sana kutoka kwa wananchi, wanasema kwamba kuna mbegu ambazo ziko feki, mbegu sijui hazifai. Kwa kama sehemu ya kujifunza namna wizara ilivyo na majukumu tunavyotakiwa kuyafanya, niliamua kwamba lazima nije nianzie huku, nianzie kwanza kwenye wakala wa mbegu, lakini nije pia kwenye TOSCI hapa ambao ndio wenye mamlaka ya kusimamia usajili wa mbegu zote. Kwa hiyo nijue ni mbegu gani zimesajiliwa na nijue ni zipi ambazo zinaruhusiwa na ni makampuni gani ambayo yanaruhusiwa kuzalisha mbegu, ili kusudi sasa baada ya kutoka hapa niende nikapange ziara katika makampuni mbalimbali na maeneo mbalimbali kutembelea mashamba ya uzalishaji mbegu, lakini na makampuni yanayozalisha mbegu, kusudi tuone kwamba kiasi gani cha mbegu ambacho kinazalishwa nchini ambacho kinaweza kufikia wakulima, kusudi tuweze kuongeza uzalishaji wa mazao mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuanzia eneo hili. Lakini jambo la pili ambalo ni la msingi sana ni kwamba hii mamlaka, taasisi hii ndio pia imepewa jukumu la kuhakikisha kwamba mbegu zote zinasajiliwa na lakini pia kufanya ukaguzi, ili wafanye ukaguzi kwamba nani anauza feki, nani anafanya nini. Kwa hiyo nimekuja kuzungumza nao ili kuona ni mikakati gani wanayo kuhakikisha kwamba wanasimamia kwamba kunakuwa na mbegu ambazo ni bora na zile ambazo hazina ubora, basi wale ambao wanatumia vibaya madaraka yao huko au wanaofoji au wanaosambaza mbegu feki waweze kuchukuliwa hatua zile zinazostahili. Ndio maana niliamua kwamba tuanzie hapa. Jambo la tatu ambalo nataka kufanya kwenye wizara yetu ya kilimo, ndio wizara ambayo inasimamia maendeleo ya kilimo Tanzania. Tunasimamia sera, tunasimamia kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali. Wadau ni wengi wanaoshiriki katika uzalishaji. Lakini kuna jambo moja kubwa. Tunataka tupate chakula cha kutosha. Wananchi wamejitahidi. Lakini pamoja na kupata chakula cha kutosha, tunahitaji pia uhifadhi wa kile chakula ambacho tumekipata. Lakini tunahitaji pia kuongeza thamani ya kile chakula, yale mazao yote ambayo tutakuwa tumeyazalisha. Lakini zaidi ya hapo tunahitaji masoko. Sasa yote haya ninachotaka kufanya kwa kikubwa sana ni kuona namna gani kama wizara tutaunganisha nguvu zetu na juhudi zetu na maarifa kwenye uzalishaji, lakini pia tuunganishe na juhudi za kuhakikisha kwamba masoko yanabainishwa vizuri na yanaeleweka. Lakini pia wakulima waongeze tija kwenye uzalishaji, wazalishe mazao yanayoendana na viwango vinavyohitajika sokoni. Sasa lazima tujue sokoni nini kinahitajika, tujue wateja wetu wanahitaji nini, na tunapokwenda kuzalisha tuzalishe hicho ambacho kinahitajika sokoni. Hapo ndio tutakuwa tumefikia yale matarajio ya wateja wetu. Kwa hiyo hilo ndio swala ambalo lazima tulisimamie. Lakini jambo la nne ambalo nimeliona ni muhimu, wizara yetu inaongoza kuwa na wataalamu wengi. Wizara ya Kilimo, lakini pia taasisi mbalimbali na wataalamu mbalimbali waliosomea masuala ya kilimo ni wengi sana katika nchi. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe tuwe na mfumo ambao utawaunganisha wataalamu wote pamoja na sisi tutakaa pamoja tuone namna gani kilimo kinaweza kikatoa mchango mkubwa, kwanza kwa ajira za Watanzania zile ambazo ni ajira rasmi, lakini la pili, namna tunavyoweza tukakibadilisha kutoka kilimo cha kujikimu tukaenda kwenye kilimo kikubwa, tukawa na mashamba ya kati na mashamba makubwa na tukawa na ajira nzuri, namna kilimo kitakavyochangia kwenye pato la taifa na namna kilimo kitakavyoweza kutoa malighafi za kutosha ili kusudi ile sera yetu ya viwanda iweze kutekelezeka vizuri. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, haya ni mambo ambayo nafikiri kwamba tunataka tuyasimamie vizuri, tuhakikishe kwamba kweli tumefanikisha na ile sera yetu ya kilimo kwanza iweze kufikia vizuri.